Watu wengi huwa wana tafsiri zao. Nimeona hata rafiki zangu kina Momo huko wanasema nina mudi labda kwa sababu ya kocha. Ni kweli mimi tuliwahi kutofautiana, lakini hatukuwahi kuwa maadui. Yaani sio kwamba tulikuwa maadui. Kutofautiana mnapokuwa mnakutana manake ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sijafurahia kwanza, ila nina mudi yangu nyingine kabisa ambayo inatokana na baadhi ya kazi zangu, na nimepata email ambayo imenipa faraja sana kutoka Uingereza. Ndio mudi yangu, labda nimekosea kushare mudi yangu na tukio hili, na bahati mbaya mimi mpaka na share story ya mudi yangu ya Ijumaa sikuwa nimeingia kwenye magrupu ya WhatsApp labda au kuingia Instagram kuona taarifa za kuondolewa kwa kocha Gamondi. Imetokea tu coincidence, lakini siwezi kufurahia hata kama tuliwahi kutofautiana kwa sababu ya ubinadamu. Yani humanity haiwezi kukubali kwamba unafurahia mtu aondolewe kazini no matter what. Yani ni mtu mjinga atakayefurahia mtu kuondolewa kazini, na kama kaondolewa kwa sababu yoyote wanaoijua ni viongozi, na bila shaka wamefanya maamuzi kwa interest ya club. Naona watu mitandaoni, kocha mzuri ameshinda kila kitu, sawa, it's fine, lakini uongozi ndio wenye kujua sababu. Walijua sababu waliomwajiri na wanajua wao sababu wanamuondoa leo. Kwa hiyo tuache uongozi, tumewamini viongozi wetu, naamini watalisimamia ujaji wa kocha mpya kwa weledi kama walivyofanya kwa Gamondi. Of course, kocha mzuri technically ana uwezo sana, kwa sababu ukikataa uwezo wake kwa sababu tu anaondoka au kwa sababu mimi niliwahi kutofautiana naye, pia ni uendawazimu kwa maana ya coach. Very professional kwa maana ya techniques. Sijui hayo mengine tunawasikia sikia, lakini kimbinu Yanga ameshinda mechi 8 hapa bila kuconcede goli. Tumekwenda Champions League tumefungwa kwa mbinde na tena kwa penalty na Mamelodi, na tulikuwa wachezaji wetu waandamizi katika ile mechi hawakuwepo. Ukiachana na hilo, tumeshinda mechi back to back ngapi hapa? Kwa hiyo ni kocha mzuri, na siamini amefukuzwa wetu kwa sababu ya hizi mechi mbili na Azam na Tabora. Siamini kabisa kabisa. Siamini kabisa. Inawezekana kuna sababu nyingine ambazo labda uongozi kuna siku utazisema. Kwa hiyo mimi nimeingizwa kwenye jambo maskini, furaha yangu, mambo yangu ya kibiashara na mudi yangu ya leo, kumbe huku Gamondi kafukuzwa, maskini we, la haula. Basi kwa hiyo nataka kuongea hilo na watu wa Manara TV, sio kwamba ni siwezi kufurahia mtu afukuzwe kazi hata kidogo, siwezi, no matter what, kibinadamu haiwezekani. Ingawa mood yangu pia haiwezi kuondoka kwa sababu nina mambo ambayo hii email imenipa mood sana. Imenipa, kesho nafanya maulidi, yani jinsi nilipopokea hizo taarifa za Uingereza kwangu na tutawatangazia Watanzania haraka. Ni jambo jema, sio kwangu tu, lakini na kwa jamii na kwa nchi. Kwa hiyo tutashare hiyo mood yangu in next few days kutoka leo, lakini haihusiani na masuala ya Gamondi. Gamondi kocha ametupa alicho nacho, wakati wa kuondoka kwake umefika, atakuja mwingine. Ndio makocha wote duniani. Watu wengi huwa wana tafsiri zao. Nimeona hata rafiki zangu kina Momo huko wanasema nina mudi labda kwa sababu ya kocha. Ni kweli mimi tuliwahi kutofautiana, lakini hatukuwahi kuwa maadui. Yaani sio kwamba tulikuwa maadui. Kutofautiana mnapokuwa mnakutana manake ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sijafurahia kwanza, ila nina mudi yangu nyingine kabisa ambayo inatokana na baadhi ya kazi zangu, na nimepata email ambayo imenipa faraja sana kutoka Uingereza. Ndio mudi yangu, labda nimekosea kushare Mudi yangu na tukio hili, na bahati mbaya mimi mpaka na share story ya mudi yangu ya Ijumaa, sikuwa nimeingia kwenye magrupu ya WhatsApp labda au kuingia Instagram kuona taarifa za kuondolewa kwa kocha Gamondi. Imetokea tu coincidence, lakini siwezi kufurahia hata kama tuliwahi kutofautiana kwa sababu ya ubinadamu. Yani humanity haiwezi kukubali kwamba unafurahia mtu aondolewe kazini no matter what. Yani ni mtu mjinga atakayefurahia mtu kuondolewa kazini, na kama kaondolewa kwa sababu yoyote wanaoijua ni viongozi, na bila shaka wamefanya maamuzi kwa interest ya club. Naona watu mitandaoni, kocha mzuri ameshinda kila kitu, sawa, it's fine, lakini uongozi ndio wenye kujua sababu. Walijua sababu waliomwajiri na wanajua wao sababu wanamuondoa leo. Kwa hiyo tuache uongozi, tumewamini viongozi wetu, naamini watalisimamia ujaji wa kocha mpya kwa weledi kama walivyofanya kwa Gamondi. Of course, kocha mzuri technically ana uwezo sana, kwa sababu ukikataa uwezo wake kwa sababu tu anaondoka au kwa sababu mimi niliwahi kutofautiana naye, pia ni uendawazimu kwa maana ya coach, very professional kwa maana ya techniques. Sijui hayo mengine tunawasikia sikia, lakini kimbinu Yanga ameshinda mechi 8 hapa bila kuconcede goli. Tumekwenda Champions League tumefungwa kwa mbinde na tena kwa penalty na Mamelodi, na tulikuwa wachezaji wetu waandamizi wa katika ile mechi hawakuwepo. Ukiachana na hilo, tumeshinda mechi back to back ngapi hapa? Kwa hiyo ni kocha mzuri, na siamini amefukuzwa wetu kwa sababu ya hizi mechi mbili na Azam na Tabora. Siamini kabisa kabisa. Siamini kabisa. Inawezekana kuna sababu nyingine ambazo labda uongozi kuna siku utazisema. Kwa hiyo mimi nimeingizwa kwenye jambo maskini, furaha yangu, mambo yangu ya kibiashara na mudi yangu ya leo, kumbe huku Gamondi kafukuzwa, maskini we, la haula. Basi kwa hiyo nataka kuongea hilo na watu wa Manara TV, sio kwamba ni siwezi kufurahia mtu afukuzwe kazi hata kidogo, siwezi, no matter what, kibinadamu haiwezekani. Ingawa mudi yangu pia haiwezi kuondoka kwa sababu nina mambo ambayo hii email imenipa mood sana. Imenipa, kesho nafanya maulidi, yani jinsi nilipopokea hizo taarifa za Uingereza kwangu na tutawatangazia Watanzania haraka. Ni jambo jema, sio kwangu tu, lakini na kwa jamii na kwa nchi. Kwa hiyo tutashare hiyo mood yangu in next few days kutoka leo, lakini haihusiani na masuala ya Gamondi. Gamondi kocha ametupa alicho nacho, wakati wa kuondoka kwake umefika, atakuja mwingine. Ndio makocha wote duniani.